Kila mara ukiwa na sura iliyokunjamana utaingia kwenye hatari ya kukataa kupokea fundisho la Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Habari ya kusikitisha ni hii. Mtoto kipenzi wa Bikira Maria, Mtakatifu Bernardo wa Clairvaux, mpaka anafariki hakulipokea fumbo la Bikira Maria kukingiwa dhambi ya asili. Lakini mtakatifu alieleza vizuri mashaka yake na hofu yake. Hiyo ilikuwa ni karne ya 12. Hii ni katika kuonesha kwamba kuna vita kubwa mno ya kukataa kupokea fumbo la Bikira Maria kukingiwa dhambi ya asili. Kwa hiyo leo tunaposherekea matokeo ya Lourdes, tunasherekea ushindi wa ufahamu wa fumbo la Bikira Maria kukingiwa dhambi ya asili ambalo yeye mwenyewe ndiye ametangaza kwa kinywa chake.